La kutafakari.
Angalieni Rasulullah alivyokuwa anaishi na mke wake. Bali imekuja hadithi Mtume akitaka mke wake apande kwenye ngamia, anamshusha ngamia, ngamia bado mrefu, mke wake kunyanyua mguu kupandisha, bado mke ni mdogo, au anaona mke wake ata stara itamuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachuchumaa, anaweka goti lake hapa, anambia kanyaga hapa, upande juu ya. Nani katika nyinyi mume wake huwa anamfungulia mlango wa gari? Mkono juu. 1, 2, 3, yani hata 10 hawafiki. Akasema mwanawachuoni mmoja, sikiza mwanawachuoni mmoja anasemaje? Anasema mwanawachuoni mmoja, idha raaita ar-rajula yaftahu li zawjatihi baba as-sayyara fa'lam anna ihdahunna jadid. Ukimwona mwanaume anamfungulia mke wake mlango wa gari, ujue kati ya gari na mke mmoja ni mpya. Ama mke ni mpya, bado wapo kwenye saba, mambo moto moto, au gari ni mpya, anaogopa akifungua mwenyewe boom, itakuwa hataki gari lake liharibike.